Jipigieni makofi. Dr. Lukumay ni kiongozi wetu ndani ya Bunge. Ninyi mlimchagua kama mbunge, lakini alipofika bungeni tukagundua kwamba ana uwezo mkubwa sana, na wabunge wakamchagua kuwa ni mwenyekiti wa bunge anayeongoza kamati nyeti, kamati muhimu sana inayoangalia usalama wa afya za Watanzania, kamati ya afya pamoja na masuala ya ukimwi na mambo mengine. Kwa hiyo mmetuletea jembe, mmetuletea mtu makini, na sisi tutafanya naye kazi kwa karibu sana. Sikuwa na ziara leo kuja huku, lakini kwa unyenyekevu wake, kwa utu wake na uzalendo, ni mzalendo kweli kweli huyu bwana, mzalendo kweli kweli. Kila anapoongea, kila neno linalotoka mdomoni mwake linazungumzia kuhusu nchi. Kila neno analolitoa anazungumza kuhusu nchi, watu, namna ya kuangalia watu wake, watu wa Arumeru amekuwa akiwazungumzia sana sana sana. Kwa hiyo niwathibitishie, hamkukosea, mmechagua mtu makini, jipigieni makofi mengi sana. Na niwathibitishie, Dr. Lukumay ana nguvu za kutosha, pengine leo na kesho hata 30 msimuache huyu. Sijui mnanisikia vizuri? Na mimi kwa nafasi yangu kama waziri wa afya nitahakikisha yale maeneo yanayohusu afya nitamsaidia, nitamsaidia pale ambapo kutahitajika, sijui gari la kubebea wagonjwa hajalizungumza, lakini kama kuna changamoto sehemu nitamwagiza katibu mkuu atawaletea. Pale ambapo kuna changamoto yoyote ya afya, na mimi niwaelekeze wasaidizi wangu, mganga mkuu wa wilaya na wasaidizi wako wote, hata kama mko 10 20, wahudumieni hawa wananchi. Nataka muda wote nikija hapa au nikikutana na mbunge aseme kwamba vijana na wafanyakazi kwenye sekta ya afya kwenye wilaya hii wanahudumia wananchi wa mwenyekiti wetu. Huyu ni mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa kamati ya bunge anayesimamia sekta ya afya. Kwa hiyo nisisikie hata kidogo kuna mama hapo hamkumhudumia vizuri, kuna mzee amekuja hospitali mkamsusa. Na ningetamani kuona hawa wananchi wote wamepata bima ya afya wote, ingependeza sana, ili wasiwe na hofu na huduma ya afya, kwa sababu mzigo wa hospitali ni mzigo mkubwa kwa mwananchi wa kawaida. Kama hauna bima ya afya mtahangaika sana. Uongo jamani? Lakini rais huyu ambaye ninyi, nimezunguka kote huko, nimekuja kukuta Arumeru hapa, mmemkatia keki Daktari Samia. Hongereni sana. Hamkufanya hivyo kwa bahati mbaya, ni kwa sababu mmemweka kwenye mioyo yenu. Rais anayewajali wa Tanzania kwenye sekta ya afya, huyo ni rais mzalendo ambaye tunapaswa kumwombea dua sana, kwa sababu afya ndio kila kitu. Au uongo wazee? Afya ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana watu wa Arumeru, na mmeonyesha mapenzi ya dhati na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nami niwaambie, kiongozi huyu anayewajali wananchi wake hasa kwenye sekta ya afya ndiyo kiongozi ambaye baba wa taifa alimtabiri miaka mingi. Anaijali afya, anawajali wa Tanzania, ameleta vifaa hapo vya kutosha kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania huku vijijini. Vifaa hivi miaka ya nyuma ungevikuta hospitali ya mkoa, na wakati mwingine hata hospitali za mkoa zisingekuwa na vifaa hivi mpaka uende rufaa. Leo mpaka kwenye halmashauri huku vijijini mna ultrasound ya digital kabisa, tunaita 3D, sio 3D. Mambo haya miaka ya nyuma, ninyi wazee mnajua, ulikuwa mpaka uende hospitali ya mkoa ndio utayakuta. Leo yako hapa Arumeru. Haya ni mapenzi makubwa ya rais wetu kwa Watanzania. Mimi niendelee kuwaomba wana Arumeru, endeleeni kumwombea dua rais wetu. Haya anayotamani mbunge wenu tuyafanye hapa, tutahakikisha kwa maombi aliyoyatoa kuhusu barabara nitayabeba, nitakwenda kuyakabidhi kwa waziri anayehusika wa barabara vijijini. Hili lingine lilikuwa la maji, nitalichukua leo leo, nitaongea na waziri wa maji leo leo, nitaongea na waziri wa maji. Hili lingine watumishi, nitalichukua, nitazungumza na waziri wa TAMISEMI leo leo, leo leo nitaongea naye ili kumuomba, kwa sababu natambua kwamba Daktari Samia ametoa ajira kwenye sekta ya afya. Tumeajiri hivi karibuni watumishi zaidi ya 7,000. Na mimi ninaamini ninyi wana Arumeru ni miongoni mwa wanufaika ambao tutaleta watumishi kupitia idadi ambayo rais wetu ametoa kibali cha ajira. Kwa hiyo kuna watumishi wapya, pengine na ninyi mtaingia kwenye mkumbo wa kupata watumishi hao. Lakini nitamkumbusha waziri mwenye dhamana aliyehusika na watumishi TAMISEMI na ofisi ya Rais utumishi, ili kuiangalia Arumeru kwa jicho la karibu kabisa. Kwa hiyo niwathibitishie, safari ya leo haikuwa kwenye ratiba, lakini mbunge wenu amekula bingo kuhakikisha waziri wa afya amefika hapa Arumeru, amejionea hali halisi na amebeba changamoto zenu kupitia mbunge wenu. Kwa hiyo niendelee kuwaomba, huyu mzee huyu bado ana nguvu za kutosha, msimwache. Siasa ni za aina yake, mnaweza mkatamani mtu fulani lakini asiwafanyie chochote. Lakini wataalamu hawa ambao wanaaminika kwenye nchi hii kwa uzalendo wao, na sisi vijana wa karne hii tunasema ni lazima tuwashike mkono kuwasaidia pale ambapo wamekuwa na changamoto mbalimbali. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo niwashukuru, pamoja na kwamba hatukuwa tumeandaa hotuba leo, itoshe kusema mama zangu wa hapa Arumeru, wazee wangu wa hapa Arumeru, vijana wenzangu na wadogo zangu, mmeleta mbunge makini, na ninyi muungeni mkono wakati wote. Pale ambapo mna changamoto ambayo mngetamani kuipeleka kwake, ipelekeni haraka. Kuwa mbunge ni jambo moja, lakini kujua njia za kupita kuwaletea maendeleo wananchi wako ni jambo la pili. Mbunge huyu mliyemchagua anajua wapi apite, nani amuone, ili kuwaletea maendeleo wananchi wa Arumeru. Au uongo jamani? Kwa hiyo niwaombe muendeleeni kumuunga mkono, endeleeni kuunga mkono serikali hii ya awamu ya sita, na sisi tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba changamoto zenu tumezichukua, tumekwenda kuzifanyia kazi na tumezitatua mara moja. Kwa hiyo niseme tu nawashukuru sana. Mheshimiwa mbunge, usiwe na wasiwasi,